Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Queen DARLEEN. Queen DARLEEN bwana bado anazidi kuonesha kuwa bwana sasa hivi yeye yuko na maisha yake na hataki watu waendelee kumsumbua. Na hapa bwana anawaonya watu ambao wanapenda kumfuatilia na kumchamba sana kila anapoposti vitu vyake. Unaona bwana anasema mwanzo aliweza kuona kwamba hawezi kuishi kwenye maisha ya kugombania mwanaume, so akaamua kujitoa, lakini waja wakaanza kumsema amekonda, amepururuka, amekuwa kama sijui nini, unajua zile. Kwa hiyo waja wakazungumza vitu vingi sana. Kitu ambacho Queen DARLEEN bwana alikivumilia. Sasa hivi bwana amerudi, amerudiwa na bwana, ameanza kunenepa, anajipostia vitu vyake, lakini pia waja bado anaendelea kumsema tu, unajua zile. Kwa hiyo Queen DARLEEN bwana hapendi hicho kitu, anasema waja jamani, acheni kunifuatilia, acheni kunisema vibaya, kila mmoja aishi maisha yake. Tukuwekea video utaangalia, takupitisha kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini.
Hamwezi jua Mwenyezi Mungu atanijalia nitarudi kwenye mziki pia. Ndio taratibu taratibu hivi najiongea. Sasa inakuwaje yale niliyokuwa nayakwepa mwaka mmoja nyuma yanaendelea tena sasa? Hebu nioneni huruma. Hebu niacheni. Sikuwahi kuja kutia huruma mitandaoni hata siku moja. Sikuwahi kuja kueleza historia yangu ya mahusiano yangu ya ndoa yangu mitandaoni hata siku moja. Yote nayajua mimi mwenyewe. Niliyopitia najua mwenyewe. Mlikuwa mkiniona tunakonda na pururuka, mnaniambia nimekwisha, nikaambiwa mimi kuwa skeratoni, nimeambiwa sijui mimi masikini wa nyama, tajiri wa mifupa. Sikuwahi kufungua mdomo wangu. Na unafanya maisha yangu. Nimeamua kurudi tena katika maisha yangu. Kwa nini mnaniandama waja? Au ndio huo mti wenye matunda huishi kupiga mawe? Haya, nipigeni mawe. Nipigeni mawe mnavyoweza. Sasa hivi siachi, sitoacha, sitosubutu kuacha na haitokuja kukaa kutokea nikaja nikaacha kuposti vitu vyangu. Nitaposti chochote ninachojisikia mimi kuposti. Mizati simtukani mtu, simdhihaki mtu, nitaposti. Tumeelewana? Tumeelewana? Mmeelewa vizuri? Mmenipata vizuri? Nitaposti, nitaendelea kuposti na itakuwa hivyo maisha yangu ya kuposti hivi. Kosa langu nishalijua, kupumzika kuposti, kusema naacha kuposti, hilo ndio kosa langu. Lakini ingelikuwa nimeendelea wala haya singetokea yote. Ustaarabu wangu mimi na kujitia ukarimu wangu mimi leo hii kuna nikosti. Iko hivi, sina haja ya kugombana na mtu. Sina haja ya kushindana na mtu.
Yakaja akasema kwamba kwani mnamchokozaga jamani ili iweje? Haya, mshapata mliochokuwa mnakitafuta sasa. Yakaja akasema rudisha mume wa watu wewe. Yakaja akasema du, nimecheka kwa sababu kwamba kelele nyingi mume wa mwenzio uone aibu. Yakaja akasema pia kwamba sasa arudishe mume wake wakati na yeye ni mume wake. Anasema kwamba angelikuwa hawala hapo sawa, waja bwana. Yakaja akasema kwamba kaiba hiyo kwamba kaiba hiyo ni laana. Anasema kwamba inamchapa. Yakaja akasema kwamba mume wa mtu amrudishe, kwamba mume wa mtu amrudishe yupi? Asa kwa hiyo yeye ni hawala, hakuna mwanaume anashushwa kwa ajili ya mwanamke. Anasema kwamba ukiona kiatu kizito unakivua. Tunajidanganya sana. Wewe kutangulia kuolewa haimaanishi una haki sana. Ndio maana jeuri zinawatoa mchezoni. Okay, so hapa anasema kwamba hakuna mwanaume anashushwa kwa ajili ya mwanamke mmoja. Ukiona kiatu kizito na kivua. Okay, yakaja akasema kwamba na asiporudisha mume wa watu atakoma na mateso. Anasema kwamba mpaka akome tena, alalamike sana hapo bado. Naona bwana. So hapa anasema ni kwa sababu Queen DARLEEN yuko na mume wa mtu, so ndio maana anapata mateso. Yakaja akasema pia kwamba na wewe hayakuhusu haya. Huyu hapa anasema kwamba huyo sio mume wa mtu, ni mume wao, maana kaolewa na yeye.
Sasa watu waache mambo yao. Asingiziwe kwamba sasa watu waachane kwa mambo yao, asingiziwe mke mwenzie au mchepuko wa mume wake. Kila mwanamke analinda ndoa yake. Ukiona riziki imeisha, unaachana nayo. Anasema hujazaliwa naye na mapenzi huwa yanaisha. Yakaja akasema huyu naye akitulize kutwa mitandaoni utafikiri ni mwanamke wa kwanza kuolewa duniani. Yakaja akasema ndo maana hata mimi nashangaa jamani, siku zote yuko mitandaoni. Yakaja akasema pia kwamba wakosa bahati ndo zao. Anasema ndo maana wakakubali second selection. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume mwenyewe hana hata hela, pango ya nyumba tu kulipia analipiwa na Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba yani hilo dubwana limekaa kama zoba. Anasema kwamba vile janaume zima linalipiwa kodi, huyo naye mume, mume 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 mume, hata mbuzi ana mume, pua zake zinavyotanuka kama milango ya jela. Watu wana vichambo. Yakaja akasema unalia nini? Wacha unafiki, huna lolote, wakati mshenzi tu umeingia kwenye muji wa watu, umeacha majeraha kwenye familia za watu, tupishe huko. Anasema kwamba baki na dodoki lako tuone utaishia wapi. Yakaja akasema mbona yeye wakati katelekezwa yeye alikuwa jigambi. Anasema kwamba hata yeye ni familia. Anasema kwamba kaolewa, huu mchezo hauhitaji hasira. Kwa sababu kwamba sawa, wangapi waliolewa hakuna kelele, wapo tuli. Sasa hiki kirusi cha Ukraine kuingia tu, hali ya hewa imebadilika. Ikawa ni mauzauza tu, mara leo kaachwa, kesho karudiwa, huyu ka sasa Dodoki kalipata peke yake. Anasema atulie sasa, aliogee vizuri. Anasema kwamba alichotaka kakipata, atulie sasa jamani, heka heka za nini tena? Kwa sababu kwamba sasa jamani, mlitaka yeye aachwe. Anasema kwamba na yeye ndo akamwachisha. Kwamba sasa jamani, mlitaka yeye aachwe na yeye ndo akamwachisha, kumbe kuna muda na yeye aliachwa. Anasema kwa hiyo na yeye mwenzie alimwachisha. Anasema kama ndivyo hivyo basi ni zamu yake sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba mti wenye matunda umekonda hivyo. Huyu akaja akasema kwamba sisi hatujasahau ulivyokuwa ukipigana huku Instagram. Akaja akasema kwamba tuko na wewe mpaka uachike tena. Before kuachwa ulikuwa na matashtiti bara. Anasema hatusahau bwana we. Akaja akasema pia kwamba alianza kwa kasi sana, anaongea kama anaumwa jino. Akaja akasema pia kwamba achana nao bidada. Anasema kutesa ni kwa zamu na sasa ni zamu yako. Akaja akasema uishi na mwanaume mwenzio bwana. Akaja akasema pia kwamba walai ndoa zote tamu kama ya dada yetu, au tuachike tuolewe tena. Akaja akasema kwamba nyie, yani nyie bana, mkiolewa mnaposti mahaba mpaka si wengine tunaona ndoa zetu ni ujinga. Sasa mnatuwaga siku mbili mmeachika, yani tunabaki hatuelewi. Okay. Akaja akasema pia kwamba umechelewa kujua. Sasa kwamba be free, kila unachojisikia binadamu huwezi kumfurahisha. Akaja akasema acha uongo drama queen wewe. Utadhani you are the first and last person to have a husband. Husband mwenyewe maziwa mala. Yakaja akasema kwamba bwana yake au bwana wa Sabra, Mami the Brand. Yakaja akasema na kosa ulilotumia hapa ni kwamba ni vile Tanzania ilivyokupiga mawe na sio baadhi ya watu. Anasema kwamba komenti zako, hasira zako achana nao dia. Sema kwamba wewe endelea na maisha yako. Oh, alichokiandika.